Kwa hiyo lazima umwambie Baba, naomba uso wako uende nami 2024. Huu ni mwezi wa kwanza, ndio wakati ambao tunatengeneza mwaka uwe namna gani. Ndio maana nilikwambia huu mfungo ni wa kila anayenisikiliza. Hii ni mbiu. Yehoshafati alipopiga mbiu, alipiga mbiu watu wote wa Yuda wakafunga. Kule Ninawi, wakati watu walipomchukiza wa ile nchi, hakuna biashara ya dini au si nana. Mfalme alipopiga mbiu wote walifunga. Sasa sikiliza, sio tu watu walifunga, mpaka wanyama. Siku tatu hakuna aliyekula, wote. Kwa hiyo mbiu inapopigwa ya mfungo, my friend, usiseme mimi sile sio dini yangu, kwa sababu hili ombi linakuhusu wewe. Unahitaji uso wa Bwana uende nawe kuliko kitu chochote. Unahitaji, oh. Soma ile Kutoka 33:14. Angalia kitu Mungu anafanya. Kutoka 33:14. Kutoka 33:14.
Kutoka 33:14.
Soma.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Akasema, ndio. Angalia kitu Mungu anafanya hapa. Anamwambiaje Musa? Anamwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe, pamoja nawe. So hautakuacha. Pamoja, manake ukienda uso wa Bwana na wewe umepiga hivyo, yani hivyo akasema uso wangu utakwenda pamoja na wewe nami nitakupa raha. Kwa kumbe uso wa Bwana unaleta raha kwenye maisha yetu. Ninaongea na mtu mmoja. Uso wa Bwana unaleta raha kwenye maisha yetu. Kwa uso wa Bwana ukiwa na wewe mwaka huu utaona raha kwenye kile unachokifanya. Unahitaji kutumia nguvu nyingi. Uso wa Bwana ukishakuwa na wewe, mambo yote ni sawa na mtu anateremka mlima na baskeli. Yaani ni raha, hutumii nguvu. Uso wa Bwana anasema uso wangu utakwenda na wewe nami nitakupa raha. Usitake mwanadamu akupe raha. Taka uso wa Bwana uende na wewe, na uso wa Bwana ukienda na wewe utapokea raha. Uso wa Bwana ukienda na wewe mwaka huu utapata raha.